Na utawaambia ndugu zako, oneni Mungu aliyonitendea. Utawaambia marafiki zako, oneni Mungu anavyotenda. Wala haikuwa katika akili yangu. Mungu alinituma nifanye maombezi haya ya siku 3 bila kula usiku na mchana, halafu nije nihitimishe kwa kutangaza kuangusha kila ngome na kila kinachofuatilia tunakitosa majini leo, kinazama kama jiwe mpaka kuzimu. Nashukuru Mungu. Mungu anasema kuna binti mmoja alikuwa ameachwa mara kadhaa, amechumbiwa, ameachwa, na Mungu anaenda kumtendea leo. Asante Mungu, haleluya. Napenda Roho Mtakatifu anavyoshughulika na yaliyo moyoni mwako. Haleluya. Inua kitu ulicho nacho mkononi mwako sasa, na utafunika macho yako. Haleluya, haleluya. Utafumba macho yako na wewe utanifuatisha maneno haya ninayosema. Asante Yesu. Glory to God. I give you glory, Holy Spirit. Oh, reload, recycle, Shebari. Oh, recycle, Lemos. Reka, Samorimash. Reka, Sikush. Katika jina la Yesu. Maneno haya. Hata shetani ananitii. Hata shetani ananikimbia. Hata shetani ananiachia. Anaachia maisha yangu. Anaachia biashara zangu. Shetani anaachia kwa jina lako. Ninaziona nguvu za jina lako katika maisha yangu. Ninaziona nguvu za jina lako katika biashara zangu, katika kazi zangu, kwenye masomo yangu, kwenye familia yangu. Ninaziona nguvu za jina lako. Shetani ameanguka, shetani amekufa, kuta zimebomoka, wanaonifuatia wamezama vilindini kama jiwe zito katika maji, katika jina la Yesu. Na wewe Yesu, nimesikia ukisema umemwona shetani akianguka mbele yangu. Umeona shetani akianguka mbele yangu, mbele ya shida zangu, mbele ya mipango yangu, mbele ya maombi yangu, mbele ya afya yangu. Shetani ameanguka, magonjwa yameanguka, upinzani umeanguka katika jina la Yesu. Na mimi leo kwa jina lako Yesu namwangusha shetani, Muda wa wewe kutembea katika ushindi na baraka kubwa. Mungu yuko pamoja na wewe sasa. Kila aliyekuwa akikufuatilia ameangushwa, na mkono wa Mungu uko juu yako. Mfalme wa Mungu uko juu yako sasa. Mfalme wa Mungu uko.